Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ndugu zangu, niwaombe sana, wakwe zangu niwaombe sana sana, tarehe 29 Oktoba twende tukapige kura za kishindo. Lakini kabla ya Oktoba, katikati hapa tufanye kazi kubwa ya kuzitafuta kura za jumla. Wako wenzetu sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wako wengine pengine wakawa na mawazo ya kwamba sisi hatuna shida, diwani wetu ameshapita. Naombeni mkawe mabalozi wazuri, mkaongee nao, mwambie kura ni muhimu. Hata yeye huyu kwa mujibu wa tume anatakiwa apate kura za ndio. Kuna kura hizi kwa mtu aliyepita bila kupingwa. Sio kwamba akipita bila kupingwa hapigiwi kura, la hasha, msijidanganye. Amepita bila kupingwa tu kwa sababu hana mpinzani, hakuna chama kilichoweka mgombea kwa nafasi yake. Lakini kwa mujibu wa utaratibu na sheria mpya ya tume inasema hivi, hata kama hakuna mgombea wa chama kingine lazima upigiwe kura ya ndio na hapana. Kura za hapana zikiwa nyingi kuliko za ndio, wanaweza wakarudia, unaonekana umeshindwa. Sijui mnanielewa vizuri? Za ndio zinatakiwa ziwe nyingi kuliko hapana, na kwa Nyachiluluma mimi nawaomba hapana isiwepo. Idadi ikiwa kubwa sana, tunaongezewa madiwani wa viti maalum kwenye eneo hilo. Idadi ikiwa kubwa sana, tunaongezewa mbunge wa viti maalum kwenye eneo hilo. Sasa hiyo faida ni ndogo. Tukipata diwani, madiwani wengi wakashirikiana na Roza, atakachokisahau Roza yule diwani mwingine atasema, maendeleo ya Nyachiluluma na maeneo mengine yatasonga mbele.
Tusilale kwamba tumeshapita bila kupingwa, ni sawa. Wana CCM waliojiandikisha kipindi kile hesabu yake ni kubwa mno. Wapige wote mpaka na wapinzani watupigie kura. Na imani kija Limbu Ntemi hata kushukua tanzia hapa. Na mimi nasema naongoza kata hii, naongoza kura.
Kwa nini tusiwaambie watu wengine mazuri aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan? Na isitoshe tunamuongezea tena na mbunge wetu mteule Injinia Limbu. Huyu ni injinia, lakini ni injinia mpaka wa afya za watu, kwa sababu yeye ni mbunge wa watu, mainjinia wa barabara, umeme pamoja na daktari ni injinia wao, mpaka na walimu ni injinia wao. Kwa atamsemea mkulima, atamsemea daktari, atamsemea mwalimu, atamsemea kila mtu, atamsemea. Kwa nini tusimpe kura zake? Lakini tuna mama hapa tumemsikiliza. Mama huyu tu, unajua mtu anayesema ukweli unamtazama machoni, unajua huyu anasema ukweli ama nini? Sasa huyu mama hata macho yake tu yalikuwa yanaonyesha anaongea nini jamani? Sasa kwa nini tusimwekee kura za ndio?
Mimi ndo kazi yangu ya kutengeneza mabarabara pamoja na nyumba. Yaani ukinipeleka kwenye mabarabara ndio umenipeleka penyewe sasa. Kwa hiyo zoezi ulionalo wewe ni kwenda kupiga kura tarehe 29, alafu mwachie injinia aje kusimamia Chemamba Nyachiluluma, barabara itakwanguliwa, itakaa katika sehemu yake na mtapita bila shida yoyote. Naye waambie sio kwamba nabahatisha, na kama sisi tutachelewesha kukwangua barabara, tuna uwezo, maana tunajua excavator inakaa wapi, inakodiwa shilingi ngapi, na mimi na uwezo wa kulipia ikaja kukwangua barabara kwa wakati. Si ndio ajira yangu jamani mimi hiyo? Sema tu kakaangu hapo Kulwa, Mheshimiwa Kabua alinivutafuta akanipeleka kwake anakofanya kazi. Ila kazi yangu mimi ni hiyo ya kujenga barabara, kujenga nyumba, hiyo ndiyo fani yangu kubwa. Kwa hiyo muwe na uhakika wa kwamba Mmepata kiongozi mzuri, sio tu kiongozi mzuri, kijana wenu atakayefanya kazi ili muendelee kumuongezea miaka huko mbele, miaka na miaka kama mnavyomuongezea Roza Musa. Mnapoweka vyema kwenye hiyo barabara ya Chikobe Chankorongo, mkumbuke kwenda kuweka tiki za Daktari Samia Suluhu Hassan ili akaniruhusu tu kuja kusimamia haya mabarabara kuyakwangua yote. Mkumbuke kwenda kuweka tiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili tukaweze kuharakisha maendeleo katika sehemu hii. Ndugu zangu, na